Nachomaanisha ni hivi, Biblia haisemi mtu akiokoka anakuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema mtu akiokoka anapewa uwezo. Maanake mtu akiamini anapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, anapewa uwezo. Ule uwezo unakupa maamuzi ya wewe kuamua kwa hiari ya moyo wako kujitoa kwenye maagano mbalimbali ya kipepo ambayo uliwahi ingia au uliwahi ingizwa, ya kifamilia, madhabahu ambazo uliwahi kujenga au kujengewa kabla ya kumwamini wewe Yesu. Kwa sababu kabla hujamwamini Yesu kuna kitu ulikuwa unaamini. Kabla hujamwamini Yesu kuna kitu ulikuwa unaamini. Yaani iko hivi, usipokuwa mzima umekufa. Sasa kuna mambo ambayo watu wengi hawajajua na maisha yao yamekuwa duni kwa sababu tu ya hayo mambo. Endelea kufuatilia masomo haya na usiache kufuatilia. Usiku, mchana, usiache kufuatilia. Jifunze na utajua kitu kimoja. Wewe umekombolewa kutoka kwenye agano fulani, umekombolewa kutoka kwenye tatizo fulani, lakini si kwa maana ya kwamba wewe umeokoka tu na ikaisha. Hapana. Wewe unaokoka na unapewa uwezo wa kushughulikia vitu fulani vilivyoko nyuma yako ili uende mbele ukiwa na nguvu. Kwa hiyo kuna mahali unakosa nguvu kwa sababu kuna nguvu iliyo kinyume cha Mungu uliyembeba inayepigana kinyume cha maisha yako, yenye uhalali juu ya damu yako na ina uthibitisho wa kukumiliki na ina uhalali na haki ya kukumiliki. God bless you, nakuombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo nabariki maisha ya mtazamaji wangu mahali popote pale alipo, nafungua maisha yake, nafungua ufahamu wake. Jabra doskaria madosa bia mahanda riko korobo kokoria masaika doskaria mazabra doska microsoprika doskaria maika doska raka dosoe. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natenga fahamu yake na mateso, natenga fahamu yake na kuzuiwa, na ruhusu ufahamu wake kuwa huru na kutawala vitu vingi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. God bless you. Naitwa Apostle Jerry. Amen.